إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، اتقوا الله جل في علاه بفعل ما أمركم بها وترك ما نهاكم عنها. يقول جل في علاه: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى يأمر عباده أمرا عظيما. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha waja wake amri kubwa, na ni jambo kubwa na adhimu ambalo amekithirisha Allah subhanahu wa ta'ala fi dhikrihi wa hathi bih, وكذا الرسول عليه الصلاة والسلام، ألا وهو حسن الخلق. Jambo ambalo amelikithirishia Allah ayat na akalihimiza kwenye Qur'an al-Karim. Kadhalika ar-Rasul alayhi salatu wassalam amelitaja na kulihimiza na akalitajia fadaila kathira liman ittasafa bih watawaada, na akakemea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya jambo lililo kinyume na lile ambalo ameliamrisha. Ayuha nnasu ibadallah, fa fi hadhihi al-ayati al-karima Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ametuamrisha juu ya al-adl wal-ihsan, al-adl wal-insaf fi haqqihi wa tauhidihi wa adam al-ishraki bih. Allah anaamrisha uadilifu katika haki yake na tauhidi yake na kuacha shirki, aliposema inna Allah ya'muru bil 'adl, Al-adl ni kumpa kila mwenye haki haki yake, i'ta'u kulli dhi haqqin haqqah, kumpa kila mwenye haki haki yake. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuabudiwa yeye na kuachwa jambo la shirki. Akalitaja katika aya hii, inna Allaha ya'muru bil 'adl fi haqqihi wa tauhidihi wa fi haqqi ibadihi, na katika haki za waja wake. Kadhalika amara bil ihsan, akaamrisha al ihsan. Wa al ihsan aliyekusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii biadai faraidhi, kwa kutekeleza faradhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, wal ihsanu ala ibadi, na kutekeleza wema kwa waja wake, bibadhli alma'ruf, kwa kufanya wema juu ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa wale walio karibu, alqaraba ma bihi silatuhum wa birruhum, katika jambo la kuwapa katika sadaqat, katika nafaqat, katika musaada wal muawana, wale jamaa wa karibu. Katika hilo kuna kuwaunga na kuna kuwafanyia wema. Lakini kadhalika kakataza Allah subhanahu wa ta'ala anil fahshai wal munkar wal baghi min al kufri wal maasi wa masawi al akhlaq. Allah amekataza kufru, Allah amekataza maasiya, Allah amekataza tabia mbaya. Kisha akatuambia anatuwaidh Allah subhanahu wa ta'ala likai tatadhakkaru wa tantafi'u biha, ili mkumbuke zile yale maamrisho ya Mola wenu, ili mkumbuke yale makatazo ya Mola wenu na mnufaike nayo. Wanawachuoni rahmatullahi alaihim wanatuambia aya hii ni jumla ya aya alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jambo la kuwaamrisha waja wake juu ya tabia njema. Akataja katika aya hii yale ambayo yapaswa Muislamu asifikane nayo katika jambo la uadilifu, katika jambo la wema, kuwaunga jamaa wa karibu, na kadhalika amekataza tabia mbaya, alfahsha. Alfahsha wanasema ahlul ilm ni alkhuluq, ni tabia, imma ikiwa ni njema yaitwa alkhuluq, na ikiwa ni mbaya yaitwa alkhuluq. Lakini hapa Allah anakataza ma qubiha min alaqwali wal af'al, yale ambayo yana kinyaa katika maneno na matendo, haipaswi kwa Muislamu kuwa nayo. Bal ayuha an-nasu ibadallah, min ahdafi bi'thati an-nabi sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa malengo aliyotumwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikmalu makarimi al-akhlaq, ni kuja kutimiza kukamilisha tabia njema, kama rawa alhaditha al-Imam al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala alayhi الصلاة والسلام: بعثت لأتمم صالح الأخلاق. وفي الرواية: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق.
Anatuambia Rasul alayhi salatu wassalam, bu'ithtu liutammim, nimetumwa kuja kutimiza makarim al-akhlaq, tabia njema, al-akhlaq al-hasana wal af'al al-mustahsana allati jabalaha Allahu 'alayha ibada min al-wafa'i wal-muru'ah wal-haya'i wal-'iffa. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم الحسن أحسن وضيق الرديء الرديء ومنعه. Anatuambia shurahu alhadith, maana ya hadithi hii, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, nimetumwa mimi na Allah subhanahu wa ta'ala kukamilisha tabia njema, tabia ambazo aliwaumba nazo Allah subhanahu wa ta'ala waja wake. Kama jaa alhadith, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra faabawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani. Hakuna chochote ambacho kitazaliwa katika kinachozaliwa isipokuwa huzaliwa katika maumbile yake. Wazazi wake ndiyo ambao watamharibia maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia nayo, na tumeumba maumbile ya kukubali haki tokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja kaumbwa na tabia njema. Wazazi wake wawili ndiyo ambao watamtoa katika maumbile yake, wampeleke tabia mbaya ambayo imekatazwa katika Uislamu, ikiwa ni Uyahudi, ikiwa ni Unasara, ikiwa ni Umajusi, ikiwa ni sehemu nyingine mbaya ambayo ameikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini asli ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika fitra ya Uislamu allati jabalaha Allahu alaiha ibada, tabia ambazo amewaumba nazo Allah subhanahu wa ta'ala waja wake, min alwafai walmurua. Allah amewaumba waja wake katika jambo alwafa, kutekeleza, ikiwa ni amri ya Mola wao, ikiwa yale yaliyo baina yao, ndivyo ambavyo Allah amewaumba waja wake. Walmurua, na utu, jambo ambalo laendana na tabia zao na mila zao na desturi zao. Lakini kadhalika walhaya, Allah amewaumba waja wake katika haya. Lakini kadhalika waliffa, na kujihifadhi na madhambi na machafu. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, nimetumwa na Allah mimi kuja kuyatimiza haya. Wa naam, ameyatimiza haya kama alivyotuambia Rasul alayhi salatu wassalam, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhat waqa'a fi al-haram. Anatuambia Rasul alayhi salatu wassalam, hakika halali imebainishwa. Katika halali ni zile faradhi alizozifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibadat, katika al-i'tiqadat, katika as-suluk, ad-da'wa, al-muamala. Haya yote Allah amehalalisha kwa waja wake, akayabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawabainishia umma wake. Kadhalika akabainisha haramu aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya haram, katika ibadat, katika al-i'tiqadat, katika al-akhlaq, akatukataza Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na akatubainishia mambo ambayo hayajulikani baina yake kama ni jema au ni baya. Muislam abakie wapi, asimame wapi? Akatuambia yule ambaye atajiepusha nayo hayo ameisafisha dini yake na heshima yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye atayafanya hayo ameingia katika haram. Ameyabainisha Rasul alayhi salatu wassalam. Kadhalika rawa al-Imam Muslim, anatuambia Rasul alayhi salatu wassalam, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Hakika hapa na vingine hapakupatikana nabii kabla yangu ila ilikuwa ni haki yake kuwajulisha umma wake juu ya kheri ambayo anaijua kuwahusu umma wake, na kuwatahadharisha na kuwaonya juu ya shari ambayo anaijua kuyahusu umma wake. Faqad fa'ala ar-rasul alayhi salatu wassalam, na ameyafanya hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amefariki, ametuambia taraktum ala almahajjati albayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Bayyana kulla shay'in, amebainisha kila kitu. Na kama ilivyokuja hadithi ya Salman al-Farisi alipoulizwa na yule Myahudi kwamba aturiduna an taqulu anna nabiyakum qad allamakum kulla shay, hivi mnakusema Waislamu kwamba nabii wenu amewafundisha kila kitu? Akasema ajal, ndiyo, ametufundisha kila kitu, hata alqiraa, mpaka jambo la kuna kukidhi haja chooni ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Bali yeye mwenyewe Rasul alayhi salatu wassalam akawa ni kiongozi mwema katika jambo hili, na akawa ni kiigizo chema katika jambo hili, akawa ni yule ambaye anasifikana kwa tabia njema, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala wasafahu fi kitabi wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad upo juu ya tabia njema. Na akathibitisha haya kwa umma Aisha radhiyallahu anha ambaye aliishi nyumba naye moja, akatwambia kana khuluquhu alquran, zilikuwa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alquran. Pamoja na haya yote, kusifiwa kwake juu ya tabia njema, kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuonekana na tabia njema, hakuacha kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya tabia njema, libayani ahamiyati, kwa sababu ya kubainisha umuhimu wa tabia njema. Anatuambia al-Imam Muslim akisimulia hadithi hii Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama kusali, miongoni mwa maneno yake ambayo huyasema humwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wahdini li ahsani al-akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu sayyi'aha illa ant. Ewe Allah, niongoze mimi, wahdini, niwafikishe, nipe hidaya, nipe miongozo, wahdini li ahsani al-akhlaq, kunako tabia njema, niwe na tabia njema. La yahdi li ahsaniha illa ant, hakuna ambaye anamuongoza yoyote kunako tabia njema isipokuwa wewe. Wasrif anni sayyi'aha, na uniondoshe mimi tabia mbaya. La yasrifu sayyi'aha illa ant, Hakuna ambaye anaondosha tabia mbaya isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Bal al-akhlaq al-hasana hiya wasiyatuhu الرسول عليه الصلاة والسلام لأصحابه وأمته، فقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Anatuambia Rasul alayhi salatu wassalam, ittaqillah, muogope Allah, bif'li ma amarak wa tarki ma nahak, kwa kutekeleza aliyokuamrisha Allah na kuacha aliyekukataza. Ittaqillah haithu ma kunt, popote utakapokuwa, fi sirri wal alan, katika siri na katika dhahiri, muogope Allah. Wa atbi'il hasana, nalifuatishie jema, as-sayyi'a, baada ya baya, tamhuha, lile jema litalifuta lile baya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na ishi na watu kwa tabia njema. Kadhalika zimekuja ahadithi nyingi juu ya jambo la kuhimiza tabia njema, ni kwa sababu ya nafasi yake na kwa sababu ya umuhimu wake. Fama huwa husnul khuluq? Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, fama huwa husnul khuluq? Ni nini tabia njema? Jambo ambalo wanawachuoni wetu wanapoandika vitabu katika jambo la kutuhimiza kusoma ilmu ya kisheria hawaliachi jambo hili la tabia njema, kwa kuwa wengi wanaobeba ilmu na kusifikana kwa ilmu, lakini ni zero kabisa katika tabia, katika marakiz, katika maahid, katika majmuat. Kuna maneno hutoka baina ya wanafunzi wao kwa wao, ukashindwa kufarikisha kwamba hii ni markazi ya kielimu au hii ni maahadi ya kielimu au hii ni majmua ambayo ndani yake panakusanywa ilmu. Au unapoishi na mtu, ima mmoja kuishi naye pamoja au kusafiri naye, kama wanavyosema wanawachuoni wetu kwamba kutaka kumjua mtu tabia zake, ishi naye pamoja au safiri naye safari moja, utamjua ni ipi tabia yake, na sio kuja mkaona darasani mkafarikiana. Hauwezi kumjua mtu tabia yake, bali ishi naye, bali safiri naye, bali fanya naye muamala wa kifedha, utamjua huyu tabia yake ni hii. Ni nini tabia njema ambayo mwanafunzi anapaswa kujipamba nayo na Waislamu kwa ujumla? Wanatuambia wanawachuoni wetu, husnul khuluq badhlun nada wa kafful adha wa talaqatul wajhi. Husnul khuluq hupatikana katika mambo matatu: badhlun nada, ay badhlul ma'ruf, ni kufanya wema, ukajitahidi kwenye kutenda wema katika mambo manne: fi malik wa ilmik wa jahik wa quwwatik. Ukawa ni mwema kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kabla ya hapo ukawa mwema kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi malik, katika mali yako, waitumiaje mali yako baina ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Mali yako inaingia wapi? Lakini kadhalik Baina yako na waja wa Allah, mali yako inawafaidisha vipi waja wa Allah? Inawafaidisha vipi wenye uhitajio katika jamaa zako, katika jirani zako na Waislamu wenzako kwa ujumla wao? Mali yako inawanufaisha vipi? Iangalie hilo. Ikiwa yatumika vyema katika yale ambayo Allah ameamrisha, ni alama ya husnul khuluq. Lakini kadhalika fi ilmik, katika ilmu yako uliyonayo juu ya matendo yako unayoyatenda baina yako na Mola wako, kwa kuwa ilmu ni alama na chenye kukuongoza kutoka katika masia kwenda katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ametaja al-Imam al-Sheikh al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake maarufu Thalathatul Usul, akataja mwanzo kwamba mambo muhimu manne ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuyafahamu: al-ilmu wal-amal wad-da'wa was-sabr. Akataja ilmu kwanza, kisha akataja al-amal, matendo. Je, ilmu yako uliyonayo imekuongozaje katika matendo ya kumridhisha Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala? Hiyo ni tabia njema. Au wewe ni msemaji mkuu, ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Au ndiyo wewe unaoamrisha waja wa Allah juu ya mema, lakini wewe upo nyuma katika hayo. Hiyo ni tabia mbaya na ni alama ya tabia mbaya. Lakini kadhalika ilmu yako baina yako na waja wa Allah, waitoaje ilmu yako? Je, ilmu yako ulionayo na ihtiramu, wanaweza kuheshimu wale wanafunzi wako ambao wewe umewakalia juu yao na wao ni mateka kwako? Ilmu yako unatumia kuwaongoza au kuwadhalilisha na kuwatumia kwa maslahi yako binafsi? Kwa kuwa una ilmu, kwa kuwa hakuna mwanafunzi ambaye atakupinga kwenye lile ambalo wewe utalisema, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka una saitara ya kusema ukasikilizwa, ukawadhulumu, ukawaonea, ukawakalia juu kwa ilmu ulionayo, ukatumia mabavu juu yao. Hiyo ni tabia mbaya, si tabia njema, na wala siyo badhlul ma'ruf katika ilmu yako ulionayo. Lakini kadhalika ilmu yako unaongoza kunako nini? Katika yale ambayo ameamrisha Allah au kwa maslahi yako. Panapofaa utapata faida, unahalalisha. Hapa unahisi patadhikika njia za riziki kwangu, ukaharamisha, na kinyume chake. Ilmu yako unaitumiaje? Ndio badhlul ma'ruf. Lakini kadhalika jah, cheo chako ulicho nacho, kama ni cheo cha serikali, kama ni cheo cha msikiti, kama ni cheo cha nyumbani kwako, hicho ni cheo ulichopewa ukaaminiwa, bali hiyo ni amana aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Allah anataka itimizwe amana hiyo. Waitumiaje cheo chako? Wadhalilisha waumini na Waislamu wenzio juu ya cheo chako. Kutumia vyema cheo chako ni badhlun nada, badhlul ma'ruf. Lakini kadhalika quwwatu, nguvu zako ulizonazo, wazitumiaje nguvu zako katika utiifu wa Mola wako, katika wema baina yako na waja wenzio? Watumiaje nguvu zako? Unazitumia kudhalilisha au kuwainua wasio na nguvu, kumsaidia aliye na shida, Kwa kutumia nguvu zako. Mambo manne haya yaangalie, tabadhulu nada. Lakini kadhalika miongoni mwa husnul khuluq wa kaffu al-adha alla tu'dhiya an-nas la bilisanik wala bijawarihik, kutokuwaudhi watu si kwa ulimi wako wala kwa viungo vyako. Huo ndiyo wema. Kama qala alayhi salatu wassalam, almuslim man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenziwe kutokana na ulimi wake, kutokana na mkono wake. Hatumii ulimi wake fi sabbi nnas wa shatmi nnas wa la'ni nnas wa kadha wa kadha, la, akautumia ulimi wake fi al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Huu ndio wema, kafu al-adha, ukajizuilia wewe ulimi wako usimuudhi mtu mwingine, lakini kadhalika viungo vyako vikawa havimuudhi mtu mwingine, bali wewe wafanya subra juu yale ambayo unaudhiwa juu yake. Hiyo ndiyo husnul khuluq. Na jambo la mwisho katika husnul khuluq, wa talaqatul wajhi, an tulaqiya an-nas bitalqi wajhin la laysa biubusi alwajh, ni kukutana na watu kwa uso uliokuwa mkunjufu na kuacha kufinya na kukunja uso muda wote. Umekutana na Muislamu mwenzio, salamu ya kushinda, bali wewe ni mtu ambaye waogopewa na watu, huna talaqatul wajh. Hali ya kuwa Rasul alayhi salatu wassalam anamwambia Abu Dharr radiyallahu anhu, ya Aba Dharr la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhi talqin. Ya Aba Dharr, usidharau katika wema chochote, hata jambo la kukutana na ndugu yako Muislamu hali yako uso wako umekunjuka, ni miongoni mwa alama za tabia njema. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, innakum la tas'una an-nasa biamwalikum liyasa'uhum bastul wajhi wa husnul khuluq. Hamwezi kuwatosheleza watu kwa mali, hamwezi. Utakayempa mali siku ukizuia atakukasirikia huyo, lakini yule ambaye unampa uso wa bashasha na tabia njema atatamani muda wote aishi na wewe. Tabia njema ni bora kuliko jambo la mtu kumpa mali. Ametufundisha hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi alazim, maudhui hii ni ndefu sana na ni pana sana. Ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam fadhaila kathira katika jambo la husnul khuluq, lakini muda umekwenda. Ikutoshe hadithi ambayo anasimulia al-Imam Ahmad na ameisahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Anatuambia Rasul alayhi salatu wassalam, ahabbu ibadillah ila Allah ahsanuhum khuluqa, ahabbu ibadillah ila Allah ahsanuhum khuluqa, anayependeza zaidi katika waja wa Allah mbele ya Allah ni yule mwenye tabia njema. Kadhalika ametuambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalu nnasu imana ahsanuhum khuluqa, mkamilifu zaidi wa imani ni yule mwenye tabia njema. Wa khayrukum khayrukum linisaihi, na mbora wenu au wabora wenu ni wabora wenu zaidi kwa familia zao na wake zao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa tabia njema na ajalie ilmu ambayo tunaisoma iwe sababu ya kuondosha tabia mbaya na kutuunganisha pamoja.
Katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi walhamdulillah.